Yes, hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Mimi naitwa Ematrice. So nikupeleke kwenye story ambazo zimewashangaza watu wengi sana kwa siku ya leo kutokea nchini Kenya. Unaambiwa bwana, kundi la muziki kutokea nchini Kenya linalofahamika kama Sauti Sol wametangaza kuvunjika kwa kundi lao hilo mwaka huu 2023. So tumejiuliza maswali mengi sana. Kundi hili ni kwa nini hasa limeweza kutangaza taarifa hii ikiwa wamedumu kwenye muziki kwa muda wa miaka 20 sasa? Sauti Sol katika taarifa yao walioshare ya Instagram wamesema kuwa kundi lao litavunjika baada ya kumalizika kwa ziara yao ya dunia ambayo ni ya 8, na wataachia albamu yao ya mwisho kabisa mwaka huu wakiwa kama Sauti Sol. Ziara yao itaanza kesho Mei 21 na kuisha Septemba 3 huko Vancouver. Na kundi hili bana, nikwambie, lilikuwa linaundwa na wasanii wanne ambaye mmojawapo ni BN, William Chimano, Polycarp Etienne na Savara Mudigi. Hawa ndo wasanii ambao walikuwa wakishirikiana kuunda kundi la Sauti Sol kutokea hapo nchini Kenya. So kwa mwaka huu bana, wametangaza taarifa yao kubwa kabisa kwamba wametangaza kuvunja kwa kundi hilo. So nikwambie tu, katika moja kati ya kazi ambazo waliweza kuzifanya hapa Tanzania ni kufanya kazi na Alikiba pamoja na msanii Nandy. Hizi ni moja kati ya kazi kubwa sana ambazo ziliwahi kufanyika hapa nchini Tanzania. Lakini tu nikwambie kwamba kuna makundi mengi ambayo yaliweza kuvunjika kwa muda mfupi tu, lakini kwao wameweza kukaa kwa muda mrefu sana, yapata miaka 20 sasa. Sababu kubwa ya kuvunjika kwa kundi hilo hawajaliweka hapo kwenye mtandao wao wa Instagram, lakini pia ni kwamba wamefanya kazi kwa muda mrefu, so ni time ya kila mmoja kwa sasa kuendelea kutegemeana. Na imekuwa tofauti kabisa kwa makundi mengine tulishawahi kuyaona wakifanya kazi, wanavunja makundi lakini hawaendelei na jambo lolote, lakini imekuwa tofauti kwa upande wao, wanavunja kundi baada ya kufanya tour yao ya 8, so wanaweka history lakini pia wanatoa albamu yao nyingine. Mimi naitwa Ematrice na hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok. Tunatumia kama Kasi Media.